KASACO TV, we make it happen.
Asante kwa wewe ambaye ulianza kututazama tokea pale mwanzo, au sio? Lazima nikwende kupiga story na mmoja mmoja kati ya kamati ambayo imefanya kila kitu kimekuwa vizuri katika jioni ya leo au mchana wa leo. Na kwenda kupiga story na mmoja mmoja aongee nini nini au kwa sababu gani na idea hii wameipata vipi, kwa sababu mwanangu yani kitu ambacho hakiwezekani. So maokoto, yani vijana wanazingatia sana maokoto, lakini katika jioni ya leo amekwenda kufanya kitu kimoja ambacho ni cha kitofauti sana, au sio? Eh bwana, mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Kama kaa unyama.
Kama kao. Unyama mwingi.
Labda watazamaji wa KASACO TV wangetaka kujua kwamba kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Nabii Kipusa Komesha.
Nabii Kipusa Komesha.
Komesha, yes.
Jina kamili?
Jina kamili Bernard.
Bernard. Au sio?
Yes.
Eh bana, nafikiri kwamba jambo hili hapa tulianza kulifanya tokea pale morning, au sio? Na mpaka sasa hivi bado tunazidi kulifanya. Hivi idea hii hapa ilitoka tokaje au ilikuwa kwaje idea hii mpaka mkaa mmefanya kitu kama hichi hapa? Kwa sababu kuna ugumu fulani kwa vijana kuzingatia maokoto, lakini nimeona maokoto ametoka kama yote ili mradi kwa support ya wazee kama hawa hapa.
Unajua kwamba kuna watu wanafanya grupu zao kwa sababu ya kuwa tu analewesha watu kwa mfano. Naona tukaona sio mbaya kama zile hela ambazo aga tunaenda kuzitumia kule kwa kulewesha watu. Kwa nini tusiunde kitu ambacho tutakuwa tunasaidia wazee ambao kidogo wamekosa sabuni, wamekosa hichi? Ndio hiyo idea ikatujia tufanye hivyo kwa niaba ya wazee wale ambao hawajiwezi. Yes.
Hivi maokoto haya ambayo yametoka mfukoni mwenu nyie au kuna watu hapo nyuma yenu?
Kuna mtu, so watu, kuna mtu ambaye ni Zobe kama Zobe, mtoto mkubwa ndo alianzisha wazo hili na kutengeneza grupu ambalo tunajiita watoto wakubwa.
Ndio. Ndio. Hivi tokea group ile hapa limeundwa sasa hivi lina muda gani?
Sasa hivi sidhani kama tuna wiki mbili, sina uhakika, ila tumeamua tuanze na kauzinduzi kadogo kama haka ambako tumekafanya siku ya leo.
Kwa hiyo tuseme kwamba hichi ambacho mmekwenda kukifanya ndio kitu cha kwanza kabisa tokea mmeanza kulifungua ile group, au sio?
Yes.
Mna kipi cha kuambia watangazaji na hichi ambacho mnakwenda kukifanya na mafans ambao wanaokuangalia mpaka sasa hivi?
Ni kwamba tusapotiane na kile kidogo ambacho tunakipata kwa sababu ya kusaidia watu ambao hawajiwezi. Kwa ndo kama hivyo.
Eh bana, huyu nilikuwa napiga story na mmoja kati ya watu ambao wanaofanya vizuri katika group la watoto wakubwa, au sio? Na kwenda kupiga story na mtu mwingine ambao ni mtu mbadi sana kwa upande wangu, alafu bisho mmoja fulani hivi, mtu amazing. Eh bana, hebu naomba sogee sogee kwa hapa. Eh bana, labda watazamaji wa KASACO TV wangetaka kujua kwamba kwa majina unaitwa nani?
Eh bana, mimi naitwa Bakhresa.
Bakhresa.
Yeah.
Ndio jina lako?
Yaani hayo ndo majina yangu bobo.
Jina kamili?
Yaani hayo ndo majina yangu, au ukitaka unaita Lesa kama Lesa.
Lesa kama Lesa.
Hivyo yani.
Hivi kwa nini ukajiita Bakhresa?
Jina la Bakhresa sio kwamba nimejiita, yani ndo nimeitwa.
Umeitwa.
Yeah.
Hivi uliitwa jina hilo kutokana na nini kwa mfano?
Maokoto blaza, Maokoto.
Au sio?
Maokoto alizingatiwa sana kipindi hicho hadi sasa hivi.
Kwa hiyo tuseme kwamba maokoto sasa hivi hapa amelala, yamekaa.
Wewe mwenyewe si unaona kitu ambacho tunakifanya sasa hizi blaza. Yaani hivyo yani ni unyama.
Au sio? Nazingatia maokoto.
Sio kisenye bobo.
Umeshaini mwanangu.
Nakubali.
Kauzika nani?
Nani kunivisha outfit yangu? Dami mwenyewe mama.
Au sio? Mguu shilingi ngapi?
Oh. E bana, huu hapa kwa hapa mimi sijui bei, ila huu hapa Dar es Salaam imechukua kwa 200,000.
200,000.
Hivyo.
Unyama kama wote, au sio? Eh bana, kuna group ambalo kama jinsi mnavyopiga story, au sio? Kuna hichi ambacho mmekwenda kukifanya ambacho ni kitu ambacho ni cha kipekee sana katika mtu yeyote ambaye kijana yoyote ni kitu ambacho hawezi akakifanya. Hivi hii kitu imekaaje?
E bana, unajua sio kwamba kufanya kitu kama hicho kwamba ndio utajiri, hapana, bali waga anakuambia kwamba kutoa ni moyo. So aliyefanya hivi na maana kwamba ana moyo, japokuwa ana maokoto, lakini wapo ambao ana maokoto kuliko yeye, lakini kaamua kufanya hivi cause ana moyo, yani ana upendo na akapenda kaamua kwamba kile kidogo anachokipata ale na wazee. Yeah, vitu kama hivyo.
Hivi tuseme kwamba labda ni mtu mmoja au ni mafans kama wote wanawasupport katika ile swala?
E bana, katika swala la management au tuseme kwamba watu wana support ile group ni sasa hivi tuna mabosi wawili.
Ndio.
Yeah, bosi mmoja ni huyo ambaye amefanya jambo lake siku ya leo ambaye ni Zobe kama Zobe, au unaweza kumuita Mr. Zone of Silence, na kuna mwingine ambaye ni bosi Amboka, naye ana jambo lake itakuwa ni kesho tarehe 9 huko Bunagana.
Au sio?
Hivyo yani.
Kwa watu mnazingatia sana maokoto.
Maokoto hapa amelala bobo.
Hivi idea ya kufanya kitu kama hichi hapa ilianzia wapi?
Idea.
Ndio.
Mimi mwana nilicheki ambaye ni mwanangu Zobe kama Zobe, akaniambia kwamba oa, mimi nataka nifanye kitu.
Ndio.
Ya, aliponiambia kwamba nataka nifanye kitu, kamuuliza kitu gani hicho bobo, akaniambia iko hivi, mimi nataka nishirikiane na wewe kwa sababu wewe ni mwanangu, tufanye kitu ambacho kinaweza kikawa kipo amazing.
Ajili ya nani ya jamii. Nikamwambia kitu gani? Akasema eti kwamba wanataka niwasapoti wazee wasiojiweza hivyo na wajane wapate hata kidogo ambacho mimi nachokipata nao wapate hata angalau. Basi nikamwambia fresh mwanangu, ni unyama, unaona. Basi akasema oh, basi fresh, subiri mimi nitaunda kundi langu ambalo kwa majina nitalipachika kwa jina la watoto wakubwa, ambalo group nitajaribu kuadd watu wengine wengine, hafu hapo ndo tajaribu kujuza watu, afu nitakutumia mkwanja, afu angalia jinsi gani mtaenda kusupport wazee na wengineo.
Nafikiri kwamba group kama group lazima liwe lina uongozi wake. Labda tungetaka tufahamu watazamaji ambao wanaotuangalia mpaka sasa hivi. Hivi CEO wa group la watoto wakubwa ni nani?
CEO watoto wakubwa, kwanza nikwambie kwanza blaza, li group bado lina siku mbili tu, na yani kwenye hizo siku mbili tu tushafanya vitu vikubwa kama hivi. Sema hatujajipanga vizuri kwenye swala la kamati, ila tuseme kwanza CEO mwenyewe kwanza ni Mr. Zobe, kama Zobe ndo CEO, anayefuata ni Bosi Mboka, nikizani kutoka Bosi Mboka anayefuata ni mimi baadaye, ila sema kwamba hiyo ni nani, yani ni kamati ambayo tumepanga kwanza kwa fasta fasta, haijawa na uchaguzi wowote, but tutachagua, ina maana kwamba kuna marekebisho ambayo yatafanyika, cause hata msaada ambao umefanyika hapa hautoishia kwenye hivi vijiji viwili ambavyo ni vijiji vya R1 na F ya 3, bali msaada utazidi kuendelea kama alivyosema, na yani atajitahidi hadi mwaka yani tutakapofika ukingoni wa mwaka, yani hawa ameshasaidia hata zone 3.
Zone tatu.
Yeah.
Hivi nafikiri kwamba jina limetoka kama vile watoto wakubwa. Hivi kwa nini mpaka ikawa watoto wakubwa? Kwa nini? Hebu naomba sogea kwa hapa. Kwa nini mpaka ikawa watoto wakubwa? Kwa sababu nafikiri kwamba majina hapo kama yote ambayo labda mngeweka katika swala nzima la kutoa misaada ingekuwa imekaa. Hiyo kitu imekaaje mpaka mkaa mmeita kwamba group likaitwa watoto wakubwa?
Blaza, yani kwanza niseme kitu kimoja kwamba idea ya jina kama hilo ilitokana, kuna madogo fulani ambao kwa US ni madogo, nawaita madogo, yeah. Walimpanda dogo, dogo akamind. Alafu baada ya dogo kumind akasema nataka nifanye jambo. Cause hao madogo ambao walompanda ni wenyewe wanajiita watoto wadogo. Sijui unanielewa. Sasa dogo naye akasema eti kwamba dogo akasema kwamba kwa kuwa wao ni wamejiita watoto wadogo, basi mimi nitawaonyesha kama mimi ni mkubwa zaidi yao.
Hebu naomba sogea kwako, naomba sogea kwako.
Kwa hiyo dogo akaamua kulipa chika nani group jina la watoto wakubwa. Yeah.
Basi unyama kama wote. Una kipi cha kuambia watazamaji wa Kasaco TV mpaka right now?
Watazamaji wa Kasaco TV wazidi tu kuna nini kufuatilia channel, kusubscribe hivyo na kulike pia vitu kama hivyo.
Au sio?
Hivyo ya.
Una kipi cha kuambia jamii inayotuzunguka? Kwa sababu kitu tunachokwenda kukifanya sasa hivi ni kitu ambacho ni cha kijamii. Una kipi cha kuambia jamii inayotuzunguka mpaka sasa hivi?
Bana, mimi niseme tu watupe macho watoto wakubwa, bado tuna mengi ambayo tutafanya, yani wakae mkao wa kula.
Au sio?
Hivyo yani.
Eh bana, nilikuwa napiga story na CEO kutoka watoto wakubwa, au sio? Na nafikiri kwamba kwa majina amejitambulisha kwamba yeye ndo Bakhresa. Maokoto amelala kama jinsi unavyomuona mtu kafanya je, mtu kashine au vipi? Amekwambia kwamba kiatu chake kinazingatiwa kwa 200,000 hiyo babu, au sio? Na kwenda kupiga story na mtu mwingine ambaye ni mtu mbadi kwa upande wangu, au sio? Ni Mrs mmoja hivi. Naomba sogee kwako. Eh bana, unaambiwa kwamba watoto wakubwa wana jambo lao katika jioni ya leo, au sio? Na nakwenda kupiga story na sister mmoja ambaye ni amazing katika swala nzima la watoto wakubwa. Aende kutuambia na yeye machache yake kuhusiana na hili swala ambalo limefanyika katika siku ya leo. Sister, mambo vipi?
Poa.
Kama mzima?
Yeah. Mzima.
Umependeza?
Asante.
Au sio?
Yeah.
Kahusika nani?
Mimi mwenyewe.
Au shemeji yangu?
Shemeji yako nani?
Au sio? Eh bwana, labda watazamaji wa Kasaco TV wangetaka kujua hata kwa majina, wewe unaitwa nani?
Chamideko Ojua Kani.
Au sio?
Yeah.
Chamideko OG Wakani. Kwa nini Chamideko OG Wakani?
Ndo jina ambalo nilipenda zaidi sana.
Ndio ulipenda.
Yeah.
Hiyo Wakani imekaaje hapo?
Yaani ni jina ambalo tulipenda mimi na mtu wangu.
Na mtu wako.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba mtu wako ni Kani.
Yeah.
Ndio kama mmalizia Chamideko OG Wakani.
Nadeka kwake, yeah.
Hivi Kani ndio Kani yule namjua mimi au kuna Kani mwingine?
Hayo ni ya kwako sasa. Umeongea wewe.
Au sio?
Yeah.
Eh bana, nafikiri kwamba katika jioni ya leo mmekwenda kufanya kitu ambacho ni cha kitofauti sana, ambacho ni kitu cha kipekee ambacho mmekwenda kukifanya. Una kipi cha kuzungumzia hili swala?
Yeah, sisi tunaweza tukasema asante sana kwanza kwa bosi wetu kama Zobe.
Ndio.
Yeah, tunamshukuru sana kwa support hii ambayo alifanya siku ya leo. Yeah, sababu ni jambo kubwa sana ambalo watu wengine hawajawahi kufanya.
Ndio.
Yeah. Yaani tunasema asante sana.
Hivi labda katika hii idea ambayo tuseme kwamba imefanyika katika siku ya leo, hivi wewe ulivyoungwa nao ulichukuliaje hilo swala? Ukuwa na feelings zote za kukataa kujiunga nao au vipi?
Hamna. Mimi nilifanya kujua tu eti ni kazi, yani ni kundi ambayo inasaidia wasiojiweza.
Nikapenda zaidi sana sababu ni kitu ambacho nakipenda ya kusaidia wazee, walemavu na kadhalika.
Au sio?
Yeah.
Hivi ni magrupu mangapi? Unajua grupu zipo kama zote, au sio? Hivi ni grupu gani ambalo ukiweka katika hilo grupu, yani hujaongea chochote na wala hujatazama chochote, moja kwa moja unaenda kwenye left?
Grupu zipo.
Zipo. Kama zipi?
Yaani kama watoto wadogo. Kuingia tu, yaani akiniingiza na natoka faster.
Labda tuzungumzie hapo. Nafikiri kwamba CEO wako amezungumzia katika swala nzima la watoto wadogo. Hebu naomba sogea kwa hapa. Naomba sogea kwa hapa. CEO wako amezungumzia swala nzima kuhusiana na watoto wadogo, au sio? Na wewe pia unazungumzia kuhusiana na swala nzima la watoto wadogo. Hivi watoto wadogo na watoto wakubwa kuna kitu gani ambacho kipo hapa kati? Mbona kama vile watu hatuelewi hapa?
Hamna, ni si unajua kazi inabidi kuwe na kaupinzani kidogo ndio mtafika mbali.
Kwa hiyo tuseme kwamba mpaka sasa hivi nyinyi mna upinzani na watoto wadogo.
Yeah, tuseme ni hivyo tu. Tuseme ni hivyo.
Kwa hiyo unawatangazia vita watoto wadogo.
Yeah.
Au sio?
Yaani hata wagopi na watoto wadogo kabisa.
Au sio?
Yeah, watoto wakubwa sisi me.
Au sio? Basi unyama ni wote. Una kipi kuambia watazamaji wanatuangalia mpaka sasa hivi, watazamaji wa Kasaco TV?
Wazidi tu kutuangalia sababu kesho tuna jambo letu tena 9/9.
9/9 hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo tegemea watoto wakubwa tutakuwepo pale.
Lazima.
Au sio?
Yeah.
Eh bana, tunakwenda kupiga story na sister kama jinsi alivyokuambia. Eh bana, katangaza rasmi au vipi? Watoto wadogo walisema kwamba watafanya kitu ambacho ni amazing kama hichi ambacho kimeenda kufanyika katika jioni ya leo. Lakini utofauti ukawa ni ule ule. Ila bila kusahau kwenye mic nipo mimi Ushi Gang, Ushi Bon Fashion aka TZ aka Mr Presenter, au sio? Eh bana, nyuma kamera yupo mwanangu sana mtu mbadi Zedoni, sharp sana. Sharp mingi kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe like katika channel yetu ya Kasaco TV, na usikose kusubscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya Kasaco TV ili mradi uwe mtu wa kwanza kupata kila update zetu katika kila siku inayoitwa leo, au sio? Nafikiri kwamba asante sana kwa wewe ambao ulianza na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Shout out sana na shout out mingi sana kwa CEO au founder wa Kasaco TV Mr. Kashindi Chile Sangani. Big up sana, umenifanya katika jioni ya leo hapa na Sabai mtaani natembea, au sio?
Kasaco TV, we make it happen.